Wabaya, wabaya, binadamu, binadamu wabaya. Unemwamini kumbe ndo adui yako mkubwa, unampa siri zako.
Tukiachana na mjini, haya pia ni makazi yangu. Huwa nakuja kujificha huko. Vipi? Kwa nini uliondoka?
Sikuwa na namna, ilinibidi tu nikimbie, kwa maana wale watu ni wabaya sana.
Kipindi unaondoka, kuna mtu yoyote alikuona?
Hapana, hakuna mtu yoyote aliyoniona. Hata mimi nashangaa kukutana nao huku.
Ushahidi uko wapi?
Ushahidi nao kwenye simu na kwenye memory card na kwenye flash na kwenye laptop pia.
Sawa. Kwani huku ulikuja kwa nani?
Huku nimekuja kwa dada yangu na shemeji yangu. Kwa maana hiyo huku ndipo alipoolewa dada yangu.
Sawa. Karibu sana. Jisikie huko nyumbani. Hapa ni nyumbani kwangu. Pia hilo jambo lako ni jambo langu pia. Kwa hiyo tutajua tutafanyaje. Mimi mwenyewe natafuta pesa.
Sawa, asante.
Kumbe yeye sio siri wako. Kifo mauti uletwa na watu. Bora ukutane na simba utajitetea, ila sio mwanadamu. Mwenzio mwanadamu ni zaidi ya mnyama mkali.
Mkolosai, nakukumbusha hili kwa mara nyingine tena, kwa sababu tumepita senta maeneo ya watu wengi. Endapo utakutana na mtu yoyote, wewe unamjua, wewe humjui, hutakiwi kuongea naye, na hata yeye akikusemesha hutakiwi kumjibu chochote. Hii ni kwa sababu tunamlinda mkeo, kwa sababu wewe usikii sana na hutaki kunielewa. Na kama utakuwa mkaidi, basi utampoteza mkeo pamoja na mtoto. Na habari njema nilionayo, mke wako amejifungua mtoto wa kiume. Hivyo usiponisikiliza na kufuata maelekezo yangu, basi utampoteza mkeo na mtoto. Nadhani umenielewa.
Sawa mdogo wangu, dada yangu Cheupe. Cha kwanza mimi nashukuru sana kupata taarifa kwamba mke wangu amejifungua mtoto wa kiume. Ndio kilikuwa kilio changu kila siku, nilikuwa namuomba Mungu mke wangu ikitokea akajifungua ajifungue mtoto wa kiume, kwa sababu ni mzee marehemu, mzee wangu, baba yangu, mzee Zengo.
Jessica, sasa gole giki ūmkolosai ītakiwa tūmbadilishe amasala.
Masala ange Meli, yaya gete Meli nadūla kūshauriwa kūkuhusu nino, kwa sababu ūlū ūmbadilisha masala ūnene adūlū kūniganika nūlū hado, nī shida ūnene haniganike.
Lazima tūmbadilishe īkī na namna, kwasababu ūtūleka ūkūmbadilisha īkūbiza hatari.
Ūmo wamīlaga sawa, kwahiyo ūlū ūmbadilisha masala ūkūnshosha ītī kawaida?
Kwanza yeniyo siri namanile nene, bebe na mkolosai basi, īgīko ūnkīma wako alīmo ūmukaya.
Sawa naguelagwa, ila bizaga makini sana.
Kūshikīla saa 6 ībize tambadilishaga amasala.
Nashukuru sana kwa hilo, na ninakuahidi tu sitofanya mistake ya aina yoyote, kwa sababu natamani sana mke wangu apone, awe sawa, arudi kwenye mihangaiko yake ya kila siku, turudi katika familia yetu kwa ajili ya kufurahi. Sawa. Alafu na kitu kingine, mi nashindwa kuwaelewa, mbona masharti yanakuwa mengi? Kwani mi kuongea na watu kuna dhambi? Ngoja niwaambie kitu kimoja, kama mnanifanyia uhuni olumlenetela busela mkoni mano upande wane wa kabili naleka shinde kamo mukizolomba nashoke wangongolima botaba bang'wa nigondo mkala ibone igolo benu meli le olumleta kabujanja janja botaba bampuza mkala ibone ntondo hii onosho kabukashinde. Lakini nisiongee sana, nawashukuru sana kwa kunilindia mke wangu hadi kajifungua mtoto wa kiume.
Ila hatutokuonyesha mtoto na mkeo mpaka pale mkeo atakuwa sawa. Nadhani umenielewa, na usiwe na maneno mengi sana. Naomba unifate.
Wapi?
Hiki hapa.
Kichukue. Nenda kakirudishe shambani kwako, alafu utasubiri majibu. Yeyote yule utakayemwona makalio yake yamekuwa makubwa, ameanza kubwandabwanda, basi huyo anahusika na kuchafua shamba lako.
Sawa. Endapo ikiwa hivyo, nitashukuru sana.
Unaweza ukaenda.
Sawa.
Tugalomba masamva gakubutana kumigongo agang'wa Mkolosai ili gigule. Itaga giki. Ilimaga. Masamva gakubutana kumigongo gang'wa Mkolosai. Tulimlomba ng'wigule ung'wana wing'we Mkolosai antogwe Jesca, ugwa uyomba Jesca abize munhu wa kudegeleka na kutii. Yombaga giki, Mkolosai.
Mkolosai.
Nalichola uwize wane.
Nalilomba uwize wane.
Giti umo tali kale.
Umo tali kale.
Mkolosai. Amajibu gako gakufuma ndani ya shiku 5. Mpaka tunoge kwanza tumbadilisha masala na wiza akudegeleke.
Binadamu wabaya, binadamu wabaya, binadamu, binadamu wabaya.